Tunapozungumzia kijana kuna mitazamo miwili. Kwanza kabisa kuna mtazamo wa kiserikali unaotuelekeza kijana ni nani. Sio lazima mtazamo uliopo kwenye mfumo wa serikali uwe ni mtazamo uliopo pia kwenye mfumo wa imani au kwenye mfumo wa kanisa. Kijana anavyoweza kutafsiriwa kanisani, anawezekana kabisa akawa na tofauti na kijana anavyoweza kutafsiriwa kwenye mfumo wa kiserikali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kijana anaanza kutambulika akiwa na miaka 12 mpaka miaka 45. Huyu tunamuita bado ni kijana. Huo ni mfumo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Inawezekana pia ikawa ni standards za Umoja wa Mataifa. Unamtambuaje kijana au dunia inamueleza vipi kijana? Lakini tunapokuja kuzungumza kwenye habari ya mambo ya kiroho, ujana hautupimi kwenye umri, tunapima kwenye uwezo ulioko ndani yao unaoleta matokeo nje. Anasema itakuwa katika siku hizo za mwisho, anasema Bwana atamimina roho yake juu ya kila mwenye mwili, na kila mwenye mwili atakapomiminiwa roho, anasema wana wenu wa kike kwa kiume, anasema watatabiri, watoto wenu watatabiri, wana wenu watatabiri. Hapo anasema vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Nisikilize vizuri kwenye msingi huu. Tunapozungumzia maono, tunazungumzia picha halisi mtu alionayo ndani yake ambayo inahitaji juhudi ili kudhihirika baadaye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu yeyote yule ambaye ana uwezo wa kuona maono yatakayokuwepo na kuleta matokeo baadaye, huyo mtu tunaweza tukamwita ni kijana, kwa sababu amebeba kitu kinachoweza kuleta matokeo baadaye. Kwa kwenye eneo hili, kijana tupimi kwenye miaka, tunampima kwenye kiwango, uwezo wa maono yaliyobebwa ndani yake inaweza kuleta matokeo kwenye nchi. Tunaelewana kanisa? Kwani kwa sababu maono ni picha halisi mtu alionayo ndani yake, ambayo hii picha inapobebwa, huyu mtu anahitaji juhudi au anahitaji kuwekeza ili kuhakikisha hiyo picha anayoiona inazaliwa nje. Kwa hiyo unaweza ukawa na miaka 50, unaweza ukawa na miaka 60, unaweza ukawa na miaka 70, lakini maadamu una picha ndani yako, una maono ndani yako, maana yake wewe bado ni kijana. Na kama